Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, kwa mara nyingine leo walillahi alhamdu, katika ofisi yetu ya Al-Yateem Project tumeweza kuwakaribisha na kuwaita walimu kwenye ofisi kama hii. Hao mnaoona ni maimamu wa misikiti tofauti tofauti, walillahi alhamdu, na ndio vinara katika misikiti hiyo kwa kupanga masala ya khutba na vile vile kupanga masala ya wasalishaji wenye kuswalisha masala ya tarawih na swala nyingine zote. Kiuhakika leo imefikia hadhi na kiwango mpaka vijana na maimamu wanaoswalisha tarawehe pesa mpaka kuchangishwe. Ukiangalia jambo hili ni sikitiko tena sana. Kufika siku ya Idi ikawa imamu alioswalisha hata pesa ya kununua kanzu hana. Wala sisemi ya kwamba kwa nini lazima walipwe, la, tusiulize swali hilo. Tutasema ya kwamba si lazima kulipwa kwa sababu hatuna thamani ya kuweza kuikomboa Qur'ani, lakini ni kwamba kwenye kupeana moyo na kuzidi kuwapa nguvu, hususan watoto. Leo ukiangalia katika misikiti yetu wanaoswalisha tarawih wingi ni vijana. Sasa sisi ni kuwashajiisha kwa kuwapa kitu ili wengine waigize mfano wa wenzao na wao watake kuswalisha. Ndugu zanguni, Mungu awajaze kila la kheri. Mumesimama kwa ya kheri mara nyingi, na hii leo pia mimi kwenye kuwaita maimamu kama hawa nimepata pesa kutoka kwa ndugu yangu, naweza nikasema familia moja iliyoko Amerika. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri dada yetu huyu ama mama yetu huyu kwa kuweza kunitumia amana ya shilingi 44,000 akisema ya kwamba ni sadaka kutoka kwake na sadaka ya mtoto wake na vile vile sadaka ambayo kwamba ya wazazi wake walioenda mbele za haki. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wake walioenda mbele za haki, na namuomba Allah tabarak wa taala awatanganye na wema wazazi wake, na sisi tulioko nyuma atupe mwisho mwema. Katika pesa kama hiyo 44,000, katika maimamu wanne kwenye kugawanya, kila mmoja ataweza kupata shilingi 5,500. 5,500 hii si zao kwamba ni khas zao, bali pesa hizi ni katika kujaliza katika zilizopatikana upande wa msikitini kwenye kuwalipa maimamu waliosimama kwenye kuswalisha tarawehe na tahajudi na mengineo waliofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila kupoteza wakati, naomba kuwakabidhi maimamu hawa amana za misikitini ili na wao waweze kufikisha. Hapa naanza kumpatia Sheikh wangu Sheikh Mustafa, barakallahu fik.
Shukran. Fika baraka.
Hapa
Jazakumullah khair.
Shukran, jazakumullah khair, Allah barik inshallah.
afan amin ya rabbi, amin. Sheikh Salim,
Khair.
Barakallahu fik.
amin ya rabbi, amin. Naam Sheikh, afwan bar, amin ya rabbi. Sheikh Muhammad, ahlan sana, amin ya rabbi.
Jazakallah khair.
Yahya, amin ya rabbi, mashallah. Sheikh Omar, barakallahu fik. Sheikh Hassan, naomba uhesabu ndani uhakikishe. Barakallahu fikum. Hapa tumkaribisha mmoja kati ya maustadhi atupe mawili matatu, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Hapa si pa kusema mengi tu, ni kwa zile furaha za wale waliojitolea neema kama hii kupitia ofisi ya Al-Yateem Project kufikiria kwamba kuna watoto ambao wanahifadhi Qur'ani katika marakizi zao, kisha Ramadhani huwa waja kuswalisha tarawehe. Vijana wale wengi wao huwa pesa zile wanazitumia kwa fizi na matumizi yao ya sabuni na nini kule watakaporudi katika markazi zao kwenye kwenda kufanya muraja na taalimi zao. Peni kama hili likiwafikia huwa ni jambo kubwa, umechangia kwamba ni sadaka, umechangia kwamba ni sadaka tunjaria, umechangia kwenye Qur'an iweze kuhifadhiwa vizuri zaidi na kushajiisha watoto kama hawa. Sina la zaidi isipokuwa ni kuregesha shukurani kwenu mliofanya kheri kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwajazi kheri fi dunya wal akhirah. Namkaribisha ustadhi mwenzangu aweze kuwaombea Mungu hasa kwa baraka mlioifanya inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lana wa lahum. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta ja'al al-huzna idha shi'ta sahla faj'al umurana ya Allah kullaha sahla. Allahumma asrif 'anna as-su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma ighfir li jami'i mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyah wa linabiyika bir risalah wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa ghassilhum bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma abdilhum daran khayran min darihim wa jiranan khayran min jiranihim wa ahlan khayran min ahlihim wa zawjan khayran min zawjihim wa adkhilhumul jannata ma'a ibadika as-salihin. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin nar. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya Rabb. Ndugu zanguni, familia mlioko Amerika na khas dada yangu mliowasiliana na mimi na kunitumia amana kama hii, Mungu awabariki. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.